Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes bwana, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Novemba 14 mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha yote ambayo ameweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za magazeti kunako siku hii ya leo, na nikukumbusha wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba sapoti yako kubwa kwa kuweza kusapoti chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Shukrani nyingi sana za kufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Majira, gazeti la Machinga Spoti, pasipo kulisahau gazeti la Mwanahabari, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Demokrasia pamoja na gazeti la Champion. Na moja kwa moja tuweze kuziangazia na kuzitazama gazeti au habari kunako gazeti la Mwanaspoti wao ukikwambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa pamoja na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha ambayo inamuonesha kocha Sven Vandenbroeck ambaye inahusishwa kuweza kujiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia yupo Zouzoua, mchezaji wa kikosi cha Pacome Young Africa, na mzungumzia Pacome Zouzoua, na habari hii inasema Sven apiga simu Simba Sport Club. Sven apiga Simba Sport Club, auliza tena kuweza kupata nafasi ya kuweza kukinoa kwa mara ya pili kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mo atua da mastaa wataja mambo matatu katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Pacome subirini surprise inakuja, huku linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22 wa gazeti hili linaandika. Na habari nyingine katika gazeti hili linaandika Stars mguu kwa mguu kuivaa Nigeria, huku Mwakinyo ya mkuta mazito Koplo akoromea bodi ya ligi, huku habari nyingine katika gazeti hili linasema wanavyopitia marefa wa kike, huku Mwadui yaibua mkurugenzi katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kindani zaidi. Mechi ya kufuzu michuano ya AFCON mwaka 2023 Jumamosi, Nigeria kuweza kukipiga dhidi ya Tanzania mnamo majira saa 1 kamili za usiku. Kunako ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hili la Mwanaspoti, habari ambayo tunaenda kumalizia nayo, kuna habari picha hapa ikionyesha top 5 katika ule msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, ambako Dar es Salaam Young Africa anaongoza msimamo wa ligi akiwa na alama 9, akiwa amecheza michezo 9 akiwa na alama 24, huku Azam FC yeye anashika nafasi ya pili akicheza michezo 9 akiwa na alama 19, huku Simba Sport Club wakishika nafasi ya tatu wakicheza michezo 8 akiwa na alama 19, na Dodoma Jiji wakicheza michezo 9 wakiwa na alama 15, huku KMC wakicheza michezo 9 wakiwa na alama 15. Kunako ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hili la Mwanaspoti, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Nipashe kunako siku hii ya leo, kuna habari picha ambayo inaonyesha kocha ambayo anahusishwa kuweza kujiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inasema kocha wa zamani USM Alger Abdelbakan ambaye ameweza kutambulishwa, lakini pia anaweza kuchukua nafasi ya kuwa kocha wa viungo wa Simba Abdel Zeron. Katika habari picha hapa za ambayo ipo chini hapa, hii unaambiwa ni safu mpya ya benchi la Simba Sport Club. Yupo kocha ambaye alishahudumu katika kikosi cha kwanza mnamo mwaka 2020 lakini akaweza kuondoka. Na habari hii inasema Simba yaanika siku ya kocha mpya kuweza kutua, yaendea msituni ASEC Mimosas, huku ikielekeza tuzo ya mashabiki AFL itaongeza chachu, lakini pia umoja ndani ya kikosi hicho, huku Gamondi aivaa njuga Belouizdad. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Koplo amsifu Nunez kwa kiwango, ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Jean Otobas Baleke na baadhi ya wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa katika kuweza kujinoa kujiandaa na mchezo dhidi ya ASEC Mimosas, na habari hii inasema Simba Sport Club yaanza maandalizi kuweza kuikabili ASEC Mimosas ya Ivory Coast. Azam FC kukipiga na Gor Mahia mechi ya kirafiki, huku Yanga yashusha treni mpya mwezi huu. Yanga yashusha striker mpya mwezi Januari. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti wa Machinga sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Dira Mtanzania, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Che Malone, mchezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba akiwa katika chumba cha mazoezi, na habari hii inasema Simba waanza kuweza kujifua dhidi ya ASEC Novemba 25, huku Azam FC kuichapa Gor Mahia Kisarani. Katika ukurasa 6, ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Sholo Mwamba ajimwamba Fai Singeli bilionea watalii Arusha, huku habari nyingine katika gazeti hili inasema Yanga Afrika kuweza kushusha striker mpya huku Simba kumtambulisha kocha mpya wiki hili. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Dira Tanzania sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari picha hapo ikionyesha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inasema Majaliwa, nyimbo zisizo na maadili zisipewe nafasi, huku Yanga ya kuwatema wawili. Yanga afunguka kuweza kuwatema wachezaji wawili Tanzania under 20 yatolewa CECAFA. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rayvanny Stukizi wawania tuzo za Grammy mwaka 2024, ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Che Malone pamoja na wachezaji wengine wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa katika chumba cha kuweza kujiandaa na kuweza kuweka miili yao sawa kuweza kujiandaa dhidi ya mchezo dhidi ya ASEC Mimosas Novemba 25 pale katika dimba la Benjamin William Mkapa. Na habari hii inasema Simba yaanza mazoezi kuweza kuiwinda ASEC Mimosas. Kocha asema boli litatembea sana, Yanga haipoi ya wafunda wachezaji wake. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Majira sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele, kuna habari picha hapa ikimuonesha Suleiman Matola ambaye ni kocha wa muda ambaye ameweza kuwekwa pale katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inasema Simba Sport Club yaifungia kazi ASEC Mimosas, ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba imejipanga kuweza imepangwa na kundi hilo dhidi ya timu ya ASEC Mimosas, Wydad pamoja na Jwaneng Galaxy, huku Majaliwa atwishwa wasanii jukumu la kuweza kulinda maadili. Rais Mwinyi asisitiza SMZ kuweza kulipa kipaumbele michezo na ya jumuishi. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Uhuru kweli daima sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti hili la Machinga Sport Jamvi la Habari, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha Profesa Gamondi, lakini pia wapo wachezaji wa Simba wakiendelea katika kuweza kupasha misuli. Yupo Che Malone pamoja na Onana. Na habari hii inasema Simba Sport Club yapigia tizi ASEC ni maandalizi ya mchezo wa kwanza wa makundi klabu bingwa barani Afrika. Gamondi afunguka mipango yake kwenye kuifua Yanga, huku majeraha yaharibia dili ya Thomas Partey. Katika ukurasa 7 gazeti hili kama taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Malm apelekwa Rayvanny na Sikiza Gramu katika ukurasa 22.
Wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Jamvi la Habari, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi linaandika mafuriko Jangwani, mfupa mgumu, licha ya ahadi ya mara kwa mara serikali kudhibiti eneo hilo, lakini kila nyakati ya mvua mambo ni yale yale. Bashungwa eleza sababu ujenzi wa daraja la juu kusuasua. Mchengerwa ashukia vigogo TAMISEMI ashusha hali tete, mafuriko ya kiuka yaiua watano kuweza kuharibu miundombinu ya barabara. Katika ukurasa 6, ukurasa 7 na ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kauli ya RC ushindi wa Dr. Tulia yazua mjadala katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Majaliwa taasisi zilipe madeni ya vyombo vya habari. Majaliwa afunguka taasisi zilipe madeni ya vyombo vya habari, huku vigogo Chadema wapanga mikakati ya Makonda wataja katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Makada wa CCM ni vita mpya wenyekiti mkoa katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili inasema athari ya mafuriko, timu ya mawaziri ya tinga Jangwani katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Makonda aamuru gari lake la msafara kubeba mwili uliokwama kuzikwa katika ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Hatima ya wafanyakazi 279 wakia yawekwa wazi, huku Simba yaanika siku kocha mpya kutua katika ukurasa 24 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Habari nyingine katika gazeti hili inaandika Klopp amsifu niweze kuweza kuwa bora katika kiwango chake, huku habari nyingine katika ukurasa 5 ikiandika ofisa mipango mji akwepa jela miaka 2 kwa kulipa faini, huku LATRA ya taka abiria kuweza kusafirisha kwa vyombo vilivyokatiwa bima. Katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti la Nipashe linaandika Majaliwa aagiza madeni ya vyombo vya habari waweze kulipwa. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Habari nyingine katika gazeti hili linaandika Profesa J taasisi yachangiwa milioni 15. Katika ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hili la Nipashe mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga sauti ya Nyonge. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga sauti ya Nyonge. Kuna habari picha hapa ikionyesha baadhi ya taasisi lakini pia baadhi ya mitaa na sehemu ambazo zimeweza kupata mafuriko katika jiji la Dar es Salaam. Na habari hii inasema serikali yaja na utatuzi mafuriko mto Msimbazi, mpango wa utata matatizo hilo kwa miaka 100 ijayo, huku TAMISEMI yatia saini mkataba wa kuweza kupata fedha kutoka Benki ya Dunia zitakazowezesha ujenzi wa daraja la juu litakalo kutoka Magomeni hadi Faya. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dr. Rais Samia ateua viongozi wa bodi ya TCRA. Katika ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Majaliwa agiza na kuanzishwa mfuko wa habari wanahabari, huku ufanisi mkubwa wa EWURA kuwapa darasa Malawi. Katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Chongolo aridhishwa na uhusiano wa CCM CPV na Vietnam. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga sauti ya Nyonge, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni waziri mkuu, lakini pia habari hii inasema Majaliwa vyombo vya habari vipewe vilipo madeni. Majaliwa afunguka vyombo vya habari viweze kulipwa madeni, na majaji mahakama wadau wengine wapata mafunzo. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Maono ya Rais Samia zidi kupata nguvu. Mkutano unaoakisi maono yako yanatoka mipango ya nchi endane Na mizani ya usawa wa kijinsia. Kesho da kuhudhuriwa na nchi 22 katika ukurasa wa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. CCM yaridhishwa na ushirikiano wa CPV huku mvua zasababisha maafa zaua zaidi ya watu watano na DCAD yajivunia kuweza kubadhirifu na kuweza kupiga vita madawa ya kulevya. Majaliwa NMB endeleeni kutoa mkopo kwa wafanyabiashara wanaojikita katika sekta ya gesi. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti hili la Habari Leo, tukiliachana na hilo gazeti la Majira, Habari Leo linaandika Samia ataka usanifu daraja la Jangwani. Samia ataka usanifu katika daraja la Jangwani, aagiza wizara tatu zikutane na Benki ya Dunia, ateua mwenyekiti, makamu mwenyekiti na bodi TCRA. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mvua yaleta maafa Arusha, huku East Africa Community yapewa mbinu za kuweza kuimarisha amani na usalama. Sekta ya habari yazidi kuimarika. TEFU ya shukuru serikali, wizara ya kujivunia utulivu. Majaliwa katika ataka vyombo vya habari viweze kulipa madeni, aagiza udhibiti pamoja na kubeti. Katika ukurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tumejiandaa kuweza kuwapokea kidato cha tano, huku Tanzania kujifunza Vietnam tija za uzalishaji. Na Makonda CCM yataja utu na haitaki dhuluma. Katika ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo, sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Jamvi la Habari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Jamvi la Habari, kuna habari picha hapa ikimuonesha Doto Biteko na habari hii inasema Dr. Doto Biteko atoa maagizo mazito, akagua visima, mitambo ya kuweza kuchakata gesi asili Songosongo, aagiza TDBC kuweza kuimsimamia na kikamilifu wazalishaji wa gesi asilia. Na REA wataka kuweza kupeleka umeme kisiwani humo haraka. Katika ukurasa 6, ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Majaliwa amtwisha zigo Nape katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiweka kando hili gazeti la Jamvi la Habari mikononi mwangu, naliangazia gazeti la Dira ya Mtanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Dira ya Mtanzania, kuna habari picha hapa ikimuonyesha Doto Biteko na habari hii inasema Doto Biteko akagua visima na mitambo ya kuweza kuchakata gesi asilia Songosongo. Katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. TMA yatabiri siku 5 za hali mbaya ya hewa Tanzania, 1200 wadakwa kuweza kuzuia wakiuza unga nje ya nchi. Watanzania 1200 wadakwa wakiuza unga nje ya nchi. DCA wasema Tanzania, Kenya na Somalia ni lango la kuweza kupitisha madawa ya Afrika Mashariki. Takwimu walizohukumiwa kunyongwa na kufungwa bado kupatikana. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Majaliwa waja kuweza kupata ujuzi kutoka EWURA, huko kiwanda cha ngozi Moshi kuweza kukuza ajira na serikali kumaliza tatizo la mafuriko Jangwani. Na Rais Samia teua mwenyekiti na makamu mwenyekiti bodi ya TCRA. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na mpaka kufikia hapa, mimi sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele pamoja na hizi kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Kwa lugha rahisi unaweza kusema hii ni tamati ya udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ulikuwa nami Martin Sanga, lakini pia nakusihi endelea kuifuatilia na kuitazama Sanga TV kwa habari mbalimbali za uhakika, michezo na burudani. Basi moja kwa moja ungana nasi katika channel hii kuweza kuzipata hizo habari zote. Mpaka kufikia hapa sina la ziada. Jina langu ni Martin Sanga, wengi hupenda kuniita Baba Paroko, sauti ya hekima, sauti ya busara, ndiyo ambayo ilikuwa ikipata na kuweza kukupa dondoo za habari katika nusu saa ya nguvu. Asante na kwaheri.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.